Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, tukiendelea na darsa letu katika kitabu Matnul Binai wal Asas, hasa katika fani ya sarfa, leo tunaendelea na an-naw'u thalithu, kwa maana aina ya tatu. Tulianza aina ya kwanza ambapo ni vitendo, ni milango sita ya vitendo vyenye harfi za asli. Alafu kisha baada ya hapo tukaja aina ya pili ambapo imezidi ndani yake harfu moja ambayo ina milango mitatu. Kisha baada ya hapo tukaja na aina ya tatu ambayo bila shaka ndani yake, yani vitendo vilivyozidi harfu mbili ambayo milango yake ni mitano. Na leo tupo an-naw'u thalith, aina ya tatu ambayo wa huwa mazida fihi thalathatu ahrufi, nayo ni ile ambayo vimezidi ndani yake vitendo vyenye, yani zimezidi harfi tatu ala thulathi, katika vitendo vyenye harfi tatu za asli, yani harfi tatu za asli alafu zikazidi harfi zingine tatu, kwa ujumla zinakuwa harfi sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa huwa arba'atu abwabin, vitendo hivi ambavyo ndani yake zimezidi harfi tatu, kuna milango mingapi? Minne. Tunakwenda sawa? Albabu alawalu, mlango wa kwanza katika hiyo milango minne, istaf'ala yastaf'ilu istif'alan, mauzunuhu istakhraja yastakhriju istikhrajan. Tunaona sawa? Tunasema albabu alawalu, mlango wa kwanza, istaf'ala, alitaka kufanya. Yani kisarfa, ukitaka kusema mtu ametaka kwenda, unasema istadhhaba, khalas, umemaliza maneno. Yani unakuwa umesema neno moja lakini limebeba maneno mengi ndani yake. Ndio taaluma ya kilugha inataka uwe hivyo, wewe unajua, usikurupuke ukasema istafala manake kafanya. Istafala ametaka kufanya, yastafilu anataka kufanya, Istifalan, kutaka kufanya. Istadhhaba, ametaka kwenda. Yastadhhibu, anataka kwenda. Istidhhaban, kutaka kwenda. Kwa hiyo mauzunu mizani yake istakhraja, alitaka kutoka. Yastakhriju, anataka kutoka. Istikhrajan, kutaka kutoka. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kisarfa, kinaha utasema uridu an akhruja, ninataka kutoka. Uridu an adhhaba, ninataka kwenda. Hiyo kinaha utasema hivyo, yanakuwa maneno mengi, lakini kisarfa unasema neno moja tu, astadhhab, maana yake ninataka. Sawa, basi neno hilo tu. Kwa hiyo sarfa ni lugha fupi, lakini yani maneno mafupi ambayo yanakuwa na maana ndefu. Kwa hiyo lazima mtu kuwa makini kutazama maneno haya namna yanavyoweza kutumika katika Qur'ani, namna ambavyo yanavyoweza kutumika katika hadithi, na namna yanavyotumika katika maneno ya masahaba na hata kauli za wana wa vioni. Yani usikurupukie yale maneno, lazima uwe makini kuyatazama siaghi yake, yani muundo wake yale maneno yamekaa katika hali za aina gani. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Wa alamatuhu, na alama ya hiki kitendo ambacho zimezidi ndani yake harufi ngapi? Tatu. An yakuna madhihi ala sittati ahrufin, ni pale ambapo kinapokuwa kitendo cha muda uliopita kinakuwa na harufi ngapi? Sita. Angalia neno hili, i moja, c mbili, ta tatu, fa nne, a tano, la sita. Hiki ni kitendo cha muda uliopita kinakuwa kina harufi ngapi? Sita. Tunaona sawa? Ahruf biziadati lhamza, kwa sababu imezidi nini? Hamza. Hii hapa mwanzo umeiona eh? Hamza. Lakini kadhalika wasini, na imezidi nini? Sini. Hii hapa unaiona sawa. Watai, na imezidi nini? Te. Hii hapa unaiona. Tunaona sawa? Fi awalihi, zote zinazidi wapi? Mwanzo wa kile kitendo. Ndio maana tunasema istadhhaba. Kwa hiyo hii i, c, ta, hizi ndo zilizozidi. Zimezidi wapi? Mwanzo wa kitendo. Tunaona sawa? Wa binauhu litadiyati ghaliban, mara nyingi sana kitendo kinapokuwa katika uzani huu, yani jengeo lake linakuwa litadiyati ghaliban, ni la kitendo, mtendaji na mtendewa, linakuwa hivyo mara nyingi. Wakad yakunu laziman, mara chache sana inakuwa ni lazim. Hii qad inaitwa harfu taklil, yani ni harfu ambayo inaonyesha uchache wa matukio haya. Mara chache sana kitendo kinapokuwa katika mizani ya istafaala kinakuwa lazim, mara chache kuwa lazim, mara nyingi inakuwa ni mutaaddi. Sawa. Mithalu almutaaddi, mfano wa kitendo chenye kitendo, mtendaji na mtendewa. Nahau, mfano ukisema hivi istakhraja zaidunil mala, alitaka kutoa Zaidi mali. Istakhraja, ametaka kutoa, zaidunil mala, Zaidi kutoa nini? Mzigo. Ametaka kutoa bwana, watu wakamzindua, subiri kwanza, akaacha. Ukisikia istakhraja ametaka, ukisikia ametaka kutoa, kaisha toa huyo bado. Maanake inawezekana watu walimzindua akamwambia kuwa makini bwana, kwa hiyo akatulia kwanza, ndio istakhraja zaidun almala, wallahi alitaka kutoa, kama sio mimi alitaka kutoa, ndio asema istakhraja zaidun almala, alitaka kutoa Zaidi mali. Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim, nahau, mfano istahjara tinu, ulitaka kuwa jiwe udongo. Istahjara, alhajaru sijiwe, istahjara atinu, umetaka kuwa jiwe udongo, yani jinsi ulivyokuwa mgumu mpaka kama jiwe vile. Istahjara atinu, umetaka kuwa jiwe udongo. Waqila, lakini kuna usemi unaosemwa kwa watu wa fani ya sarfa kwamba kitendo kinapokuja katika uzani wa istafaala litalabil fi'li, inawezekana uzani huu ukaja kwa ajili ya kutafuta kitendo husika.
Nahau, mfano ukisema astaghfirullaha, ninatafuta, atlubu, unaona hapa qila litalabi, kwa ajili ya kufanyaje? Talabil fi'li, kutafuta nini? Kitendo. Tunaelewana vizuri? Nahau, mfano kusema astaghfirullaha, ai atlubu lmaghfirata min Allahi, sawa. Maana yake ninatafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Unaelewa maana ya kutafuta? Astaghfirullaha la yantahi ila alqauli, haishii kwenye kusema tu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Maana yake kwa kutafuta msamaha utasema astaghfirullah, lakini utafanya na yale matendo ya istighfar. Matendo ya istighfar si mnajua, utatoa sana sadaka, utajizuia kusema uongo, utajizuia kuiba, utajizuia kuzini, utajizuia kufanya. Hiyo ndio istighfar, kuomba msamaha. Huwezi kusema astaghfirullah alafu ukitoka hapo unaenda gesti, unakuwa hujafanya istighfari, we unakuwa unachekesha, ya ndo maana yake. Tunakwenda sawa? Lakini ukisema neno, ukijua lugha ya kisarfu kwa maana astaghfirullah, maana yake atlubul maghfirata min Allahi, ninatafuta nini? Msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake itabidi uibebe na uivae maana ya istighfar. Maana istighfar kwa kuwa unatafuta haya, huyu Mungu anataka nini? Anataka watu wasali, utasali kwa sababu unatafuta msamaha. Anataka watu wafunge, utafunga kwa sababu unatafuta msamaha. Anataka watu watoe sadaka, utatoa sadaka kwa sababu unatafuta nini? Msamaha. Utakwenda haji kwa sababu unatafuta nini? Msamaha. Lakini ukisema astaghfirullah, alafu wakati huo huo wewe ndo bingwa wa mademu, umefeli. Wakati huo wewe ndo bingwa wa kuchukua waume za watu, umefeli. Wakati huo ndo bingwa wa uongo, kuongopea watu, umefeli. Istighfar unaikosa. Kwa hiyo astaghfirullah atlubul maghfirata min Allah, ninatafuta msamaha kutoka kwa nani? Kwa Allah. So bifi'li ma yuriduhu wa tarki ma nahahu, sawa, kwa kufanya anayoyataka na kwa kuacha aliyo yakataza. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hili neno astaghfirullah msilitafsiri ki haraka haraka, tunamwomba msamaha Mungu. Ninatafuta msamaha. Kutafuta maana yake ni juhudi, sawa, sio kitu rahisi rahisi au lele mama tu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndio mlango wa kwanza katika milango minne, sawa, milango mitatu minne, ambayo bila shaka milango hii inakuwa imezidi ndani yake harfi ngapi? Tatu, katika kitendo chenye harfi za asli. Kwa hiyo tutasema istakhraja aslul kalima kharaja, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi atta'u lilmasdari fasara takharaja, thumma uskinat fa'ul kalimati litamami binai lwazni fasara takharaja, fazida fi awwalihi assinu lilirada, sawa, fasara satakharaja. Thumma uskinat assinu lilirada fazida fi awwalihi alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni fasara istakhraja yastakhriju istikhrajan, mauzunuhu istaf'ala yastaf'ilu istif'alan. Tunaona sawa? Kwa hiyo ukisikia hii tau lilmasdar, te ya masdari kwa sababu gani? Ukisikia istaf'ala, alitaka kuu, ili neno kuu ndio masdari yenyewe. Kwa hiyo inapatikana katika atau lilmasdar, sawa. Kisha inazidi asinu lilirada, kisha inakuja hamzatu lilwasli linutqi bisukuni. Hii hamza ndio inatamkia sikne, sawa. Na hii mara nyingi hamza imekuwa hamzatu lilwasl kwa sababu gani? Hii tathbutu fi badii lkalami wa tasqutu fi darji lkalami. Hii hamza namna ilivyo, ikiwa mwanzo wa neno inasomeka, lakini ikiwa katikati ya neno inakufa, ila inabakia imeandikwa, ila haisomeki. Kwa mfano istafala, ukiweka hapa wao ukasema, au kusema wa istafala, utasema wastafala, lakini kimaandishi inaandikwa.
Ila kusomwa haisomeki inapokuwa katika darjil kalam, katikati ya maneno haisomwi. Ila ikiwa badul kalam, mwanzo wa neno inasomwa. Istafala, istakhrajatil Fatima, ametoka Fatma bilibili, sawa na mfano wa hayo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya ya Rabbi, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nikimaliza kwa maneno ya mwisho kabisa, kuna baadhi ya watu ambao wana fikra mgando, ambao wao wanahisi ya kwamba katika upuuzi na uhuni wao labda watu wameshindwa kuwajibu. Si sahihi kabisa. Mmoja, nimepata mtu mmoja akanieleza maneno makubwa sana. Hayo maneno yamefanya watu tufanyeje? Tukae kimya. Huyu bwana aliniambia, unajua yupo mmoja katika wana wa vioni anasema, kuntu a'lam anna alquwata fi raddi walakin bi'aksi dhalika qad alimtu anna alquwata fi tajahuli wassumti. Naona kazi huyu bwana mkubwa anasema, mimi nilikuwa nadhani ya kwamba siku zote nguvu ya mtu inapatikana pale ambapo unaporejesha mapigo. Yaani huyu anatoa, huyu anaradi, na huyu anaradi, na huyu anaradi, na huyu anaradi. Nilikuwa najua kuwa nguvu inapatikana hapo. Yule bwana akaja akanizindua, akanambia, hapana bwana, nguvu ya mambo inapatikana katika kufanyaje? Kumpuzilia mtu na kumkalia kimya. Hapo ndio nguvu yako inapopatikana. Mpuuze, kwa sababu kimpuuza mtu mjinga alafu ukamkalia kimya ni jambo bora sana. Akaambia, na hiyo ndio nguvu madhubuti kuliko ile nguvu anatoa wewe unatoa, anatoa wewe unatoa. Achana nayo hii. Nguvu madhubuti ni kumpuzilia mbali. Kwa hiyo watu wetu ambao wanatuuliza, shekhe, mbona siku hizi hatuoni? Basi ni sababu ni hiyo tu, kwa maana tumebaini sasa kumbe nguvu ya wapuuzi puuzi hawa ni kuwafanyaje? Ni kuwapuuzilia mbali na kuwakalia kimya. Basi waseme watakavyosema, wafanye watakaofanya, sisi tunakaa kimya. Pakistahiki kusema tutasema, lakini pasipostahiki kusema hatuna haja, kama tuoni vile. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri. Na wajinga siku zote huwa wanahisi kwamba, nasema sakata almuaddibu min adabihi, siku zote alikaa kimya mtu mwenye adabu kwa sababu ya nini? Adabu imemvaa. Fadhanna aljahilu annahu askatahu, akadhani mtu mjinga kuwa yeye ndo alofanyaje, alomnyamazisha. Kumbe tu ni mtu mwenyewe kaamua kusema hebu haya kwanza mimi niaweke pembeni. Jahil sasa, mtu mjinga na mtu ambaye asiojielewa anahisi yeye ndo kamnyamazisha. Hivi ni kweli kabisa? Unaona sisi tunaweza kunyamazishwa na mtu? Vyombo vya kwetu, maarifa tunayo, uwezo tunao, majibu tunayo, lakini tumefanyaje? Tumeamua kuyafanya, kuyakalia kimya kwa sababu hayana afya, na kama ipo basi ni ndogo sana. Kwa hali hiyo sasa tulidhani kwamba nguvu ya mtu inapatikana kwenye kuradi, lakini kumbe tumebaini kwamba nguvu iliyokuwa nzuri zaidi inapatikana katika kumpuuza anayekusemea wewe vibaya, anayekuradi vibaya, ni kumpuuzilia mbali. Hapo ndo kwenye nguvu madhubuti. Siku moja nakumbuka nilikutana na Sheikh Nurdin Kishki, aliniambia maneno mazuri sana, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Aliniambia, Shekhe, mimi unaona watu wananishambulia sana, ulishaniona hata siku moja mimi nimesimama na waradi wale na unawajibu? Hapana. Akanambia, basi mimi nimebaini kwamba nikiwajibu na wapaisha. Alafu vile vile nimebaini ya kwamba ikiwa yeye anatoa mimi natoa, yeye anatoa mimi natoa, kwanza atanipotezea muda wa kufanya kazi zangu na kufanya majambo yangu. Na ni kweli, muda mrefu sana tumepoteza kwa upuuzi tu, mrefu sana tumepoteza kwa upuuzi kabisa.
Sasa je, akanambia ulishaniona nafanya hivyo? Nikamwambia hapana. Akabasi nikusihi kitu kimoja, achana na hawa watu, wewe endelea na shughuli zako. Alafu jinsi wanavyozidi kusemea mabaya, basi jua ndio jinsi ambavyo wewe unavyofanya kazi yako kuwa nzuri zaidi. Hivyo hivyo ndio nakwambia, jinsi wanavyokusemea kwa mabaya, jua kabisa basi ndio wewe unasemea, yani jambo lako linazidi kuwa zuri zaidi. Yani ukiona wewe kila unapokucha wewe unasifiwa tu, jikague, una shida, hauko sawa. Lakini ukiona unazidi kusemewa vibaya, mshirikina wewe, mchawi wewe, mwanga wewe, basi jua kabisa kazi yako ni nzuri na Mungu anairidhia. Ndio maana wanapatikana watu wa kupiga mawe, na ujue kabisa wewe ni mtu wenye matunda. Aliniambia hivyo Sheikh Nuruddin Kishki. Baada ya pale nikamwambia si inshallah Sheikh wangu. Alinisihi sana. Yeye mmoja na yupo mtu mmoja ndugu yetu katika ardhi ya Uingereza, na kuna ndugu yetu Sheikh Ramadhan, huyu namtaja jina, katika watu wetu wa tasawuf. Aliniambia Sheikh, achana nao hawa watu. Achana nao. Kwa hiyo hayo tu pekee ndio amenipelekea nikaeki. Sio kwamba eti bunduki za kujibu si hatuna. Tunazo sana. Lakini tumefahamu kwamba nguvu ya haya inapatikana katika kuwapuuzilia mbali na kukaa kimya na kuendelea na taratibu zetu. Inshallah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu.
Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume.
Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Hurejesha hisia zilizopotea, kuondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada,
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako.
Maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
07 48 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.